Na nimkumbushe tu Ndacha, mada hii niliichagua kwa makusudi. Alipoleta mada ya Yesu kasulubiwa msalabani, mimi nilijua negative yake ni lazima tuipeleke Yesu ni Mungu ama si Mungu, kwa sababu ndio mahala pekee nitamnyoosha. Leo anatetea Mungu ni mmoja, lakini kesho atapata wakati mgumu sana, kwa sababu itabidi afike mahala atetee kafa, na sifa ya Mungu hafi. Kwa hiyo nampa wakati mgumu maksudi, ili ifike mahala jamii ijue kwamba kuwa Mkristo ni sawasawa na kubeba mzigo usiojua ndani yake kuna nini. Lakini katika maelezo yake, miongoni mwa vitu alivyokuwa akivilazimisha na kuvieleza sana ni kwamba Yesu alikuwepo kabla ya chochote kuwepo, na hii ni sifa ya kuwa yeye lazima atakuwa Mungu. Hii siyo hoja ya msingi. Nilisema hapa mwanzo, hata sisi tulioko hapa wote tulikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Hapo alipokuwepo Yesu na sisi tulikuwepo. Zaburi 91.
Baba we.
Endelea.
Zaburi 91.
Ndiyo.
Mwenye kupenda kuandika maneno haya. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Yeye Mungu ndiye amekuwa makao yetu, yaani sisi sote. Nilipotoa andiko katika kitabu cha Isaya, akasema pale hakuwa anazungumziwa Yesu, Isaya alikuwa anamzungumzia mtu mwingine. Sasa hii hapa, wewe Bwana umekuwa makao yetu, ina maana mimi, yeye na wote waliopo duniani. Endelea.
kizazi baada ya kizazi,
Sisi tumekuwa makao yetu kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Aha.
kabla haijazaliwa milima,
Kabla Mungu hajaumba milima, sisi vizazi vyetu vilikuwa kwa Mungu. Endelea.
wala hujaumba dunia,
Kabla dunia haijaumbwa, mimi na Ndacha na Yesu tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
na tangu milele hata milele
Na tangu milele hata milele sisi kiroho tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
ndiwe Mungu.
Na yeye ndiyo alibaki kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna sisi tulio kwa Mungu milele hadi milele. Yesu anabaki kuwa binadamu, kamwe katu abadan hawezi kuwa Mungu, na anakosa sifa ya uungu kwa sababu yeye ni binadamu. Mungu anazo sifa na binadamu anazo sifa. Mfano, mwanadamu katika sifa zake 2:255. Mungu katika sifa zake 2:255.
2 sura ya pili aya 255.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Ndiyo.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha,
Endelea. Sifa ya Mungu, hakuna Mungu ila yeye ndiye mwenye uhai wa maisha, yaani hafi. Endelea.
msimamia kila jambo.
Mungu anasimamia kila jambo. Endelea.
Kusinzia wala hasinzii,
Aha. Mungu hasinzii
wala kulala.
tena, pia halali. Kwa sifa ya Mungu, yeye ni wa pekee, ana uhai wa maisha, halali wala hasinzii. Yesu alilala au hakulala? 8:23 Luka.
8:23.
Malizia aya, naomba imaliziwe aya.
8:23 kitabu cha Luka.
Aha.
Maandiko haya yanasema, nao walipokuwa wakienda,
Nasemaje? Nao walipokuwa wakisafiri na Yesu ndani ya mtumbwi,
alilala usingizi.
Yesu akamkuta akakoroma. Sasa Mungu sifa yake halali, Mungu sifa yake hafi. Hizo ndio sifa za Mungu. Hapa tunakwenda kujadili uungu wa Yesu, sio uwana wa Mungu. Ndacha, njoo uambie watu wapi Yesu Mungu.
Kitu ya kwanza natumai ya kwamba mwalimu wa Kiislamu mada hii labda atumie nguvu Kudai, lakini hoja zimemlemea yeye. Sasa anatumia nguvu. Yesu si Mungu. Sasa kwa nini usijibu? Nilikutolea aya hapa. Tomaso amemuita Yesu Mungu. Nikakwambia mbona Yesu hajakataa? Kwa nini ugusi hapo? Alafu unakuja sasa unataka nikufundishe tena Kiswahili. Atunasema ati sisi tulikuweko kabla, na unatumia Zaburi 91. Hiyo Zaburi 91 haisemi sisi tulikuweko. Ona watu hawajui Kiswahili. Hebu soma hapo nikufundishe Kiswahili huyu mtu.
Inasema,
Haisemi sisi tulikuwepo. Wewe baba unadanganya huyo mwingine hapo. Na ni wewe umemdanganya, si ati ni yeye. Ninajua ni wewe umemwandikia. Soma hiyo eh.
wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
wala hujaumba dunia,
wala haujaumba dunia,
na tangu milele hata milele
na tangu milele hata milele.
ndiwe Mungu.
Inaongelea Mungu, ndiwe Mungu, haisemi tulikuwepo. Inasema milele na milele ndiwe Mungu. Sasa unageuza unasema sisi tulikuwepo. Inasema hivyo. Na kama ni hivyo, nimekutolea aya katika Biblia hiyo hiyo Sule. Yesu anawaambia Wayahudi kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Unaona eh? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Sasa kama tulikuweko sisi, kwa nini Ibrahimu hakuweko? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikakuhoji, Yesu wakati huo alikuweko na Ibrahimu hakuweko. Alikuwa nani? Uguzi. Maana unamjua Yesu wakati amezaliwa na Mariam. Na wakati Yesu amezaliwa na Mariamu amefanyika mwili. Yohana 1:14.
Inasema
Ndio. Alafu mwenyekiti anasema si mwana. Hivi wewe mwenyekiti nawe unatakana kujua mwana. Wewe nikisema tunaongelea mwanadamu, nikisema mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, nimekosea wapi? Mimi ninasema mwana wa Mungu ni Mungu, niko katika mada. Soma hiyo.
Inasema naye neno akafanyika mwili.
Ndio. Naye neno, wewe Paulo.
Inasema naye neno inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili. Sasa kidogo tu kule juu ambaye ilikushinda Sule, neno ni Mungu.
akakaa kwetu.
Nikakuuliza huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Uguzi. Alafu neno akafanyika mwili. Sasa wewe unaongelea wakati amefanyika mwili amelala. Wakati alikuwa hajafanyika mwili alilala. Ungetuambia alilala. Hebu nisaidie 17:85 Qur'an. Hii mada hakuna Muislamu duniani anaiweza. Tafuteni mwalimu mwingine hapa mchabadilishe. Hakuna yeyote anaweza na mada hii katika ulimwengu wa Kiislamu. Na waahidi kweli. Tafuteni hata Mwarabu mwenyewe. Soma hiyo
17:85.
Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Wanakuuliza habari ya roho.
Twende.
Sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho ndogo.
Sema. Twende. Ujuzi. Twende. Kumbe hawa wana elimu tena isiyohusika na roho. Sasa tunapoongelea uungu wa Yesu, tunaongelea mambo ya kiroho. Mtajua nyinyi kweli? Sasa nikatoa sifa za Mungu. Mungu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Bora uguzi. Nikasema Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho, na Mungu wenu ni wa mwanzo na wa mwisho. Bora uguzi. Wasema si Mungu, si Mungu, si Mungu kwa mdomo yako, lakini ni Mungu kwa maandiko. Kama unataka asikuwe Mungu, kuja hoja zangu uone kama sitasilimu. Lakini siku nilazimishia tu, siku ati si Mungu, si Mungu. Hizo hoja nazo ninatoa nipeleke wapi? Msomaji, kwanza Mungu anasujudiwa, si ndio?
Mwalimu, ndio.
Tunaona, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 10:25. Petro kwa sababu ni mwanadamu alisujudiwa na Kornelio. Alisujudiwa na Kornelio, akakataa. Akasema usinisujudie, mimi ni mwanadamu. Lakini Yesu aliposujudiwa hakukataa. Muda wangu imeisha, Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hapa anawafundisha watu kwamba Mungu alikuwa mtu akabadilika akawa roho, ndio maana kule hana umri, huku anao umri. 1:17 Yakobo. Haraka haraka.
Kitabu cha Yakobo 1:17.
1:17. Nasemaje?
Inasema kila kutoka, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili
Kila kutoa kuliko kwema, na kila kinachotolewa kilicho kamili.
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Wapi? Endelea.
Kwake,
Kwake Mungu, kwake Mungu, kwake huyo Mungu hana kubadilika.
kwake, kwake hakuna kubadilika.
Mungu hawezi kuwa leo mtu, kesho akawa Mungu, kesho kutwa akawa mtu. Hizo ni akili za Kikristo. Yesu anabaki kuwa mtu. 2:21 Luka.
2:20 2:21 Luka.
21 Luka, haraka.
Haraka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutahiriwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatahiriwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Unajua Sule anaweza fikiria ameuliza swali, lakini hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Kwanza unataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndiyo.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo, alafu nakupea. Kwanza kidogo, msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an, alafu sasa nikupe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndiyo.
Hiyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
Yeye ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Si Yesu amesema hivyo?
Ndiyo.
Si nimemjibu?
Kabisa.
Labda sasa akuja akatae. Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio nilikuwa tunataka Sudi akae hapa kwa hii kiti yake akiwa peke yake. Ukamzuia huko. Jibu nishakupa hilo. Sasa ninarudi tena katika hoja. Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki. Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa ama nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo imekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena. Kuna mahali mimi nimesema kwa Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Yesu ni neno. Msomaji, 1:1 Yohana.
Mwalimu,
Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Bogo.
hapo mwanzo,
Hiyo ni yenu ya kubadilika, mko hapo na Bogo. Na hizo ni hoja za Bogo, mimi najua. Sasa Sule ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja achia Bogo. Soma hiyo.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende. Maliza. Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndiyo.
Asoma 14.
Naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili.
Wewe soma vizuri, alibadilika. Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Sasa Sule, ili nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu, njoo hapa uniambie huyo neno Ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo, nimekushinda kwa hoja. Soma kwa Kiarabu, rudia, maana Kiarabu wengine ataelewa.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wal kalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wa kana alkalimatu Allah, wa kana alkalimatu Allah.
Ati
Mwalimu Ndacha, nitakuongeza dakika moja, samahani. Mwalimu, msomaji wako ameambiwa asome Biblia ya Kiarabu au umemwambia tafsiri Biblia ya Kiarabu?
anatafsiri sana, asoma na anatafsiri.
Umemruhusu kusoma au kutafsiri?
Asome na anatafsiri, nimemruhusu. Nimemruhusu. Sasa kidogo.
Mzungumzaji, sikiliza mwalimu Ndacha. Sikiliza mwalimu Ndacha. Utakapohitaji msomaji awe anatafsiri, unaruhusu vitu visivyostahiki, kwa sababu yule mhadhiri wangu atakaposimama naye amruhusu msomaji wake kutafsiri.
Ni sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Umenielewa?
Vita imeisha. Fanya hivi Paulo, weka Biblia ya Kiarabu kando na ya Kiswahili kando. Usifungue zote mbili. Kwa hiyo haya, dakika zako zinaisha.
Aya
Na kuongeza moja. Na kuongeza moja.
Soma Yohana 1:1.
inasema hivi fil bidai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwa neno.
Soma kwa Kiarabu na tafsiri. Usitafsiri Paulo.
Ninasoma mbili kwa ni moja mwalimu, Kiswahili na Kiarabu kwa ni moja.
Unasoma ngoja kidogo, wewe soma tu Kiarabu, mimi ni tafsiri.
Aya, fil badai kana alkalimati
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
wa kana alkalimatu inda Allah
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Allah.
wa kana alkalimatu Allah.
Swali yangu sasa katika hoja, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo lazima mseme. Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu makini kabisa.
Dr. Sule, unasemaje katika lile swali lako?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenye viti niwakumbushe tu, Ndacha hakujibu swali, badala yake kaja akauliza swali. Yaani Ndacha anainuka hapa anaacha swali, badala ya kuinuka hapa aache jibu. Au hamkusikia? Kataka kujua huyo neno ni nani kama sio Mungu. Wakati mimi nimetaka yeye ajibu swali. Aya gani Yesu anasema ndani ya Biblia mimi ni Mungu? Anasema oh, Yesu ni Alfa na Omega. Alfa na Omega sio Yesu, ni Mungu mwenyewe. 1:8 Ufunuo. Twende shule nikufundishe. 1:8 Ufunuo haraka.
1:8 Ufunuo.
Inasemaje?
Maandiko haya yanasema
Yanasemaje?
1:8.
Ufunuo Yohana 1:8, wewe alisoma.
Kadhalika na hawa
1:8 Ufunuo.
niko Yuda, mwalimu nisamehe.
Ulisoma Yuda.
Nimesoma Yuda. 1:8 Ufunuo inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Inasemaje? Mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Bwana Mungu asema Bwana Mungu asema Bwana Mungu aliyeweko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.
Asema nani? Maliza. Maliza. Basi Alfa na Omega anabaki kuwa Mungu, sio Yesu. Ndacha, njoo ujibu swali. Aya gani Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu? Ndio tunataka aya hii. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu. Ndacha anakula darasa kwa wasaidizi wake, kula darasa kukuruka, njoo hapa utoe haya.
Sule, umemaliza mada, wacha nikwambie. Ngoja uone. Yaani umemaliza mada. Kwanza nashukuru kwa sababu amepiga takbiri, kwa maana ametoa andiko ambalo Yesu anasema mimi ni Mungu. Ngoja uone zaidi. Si umetoa andiko eh? Msomaji kwanza tuangalie. Nisaidie hiyo Ufunuo 1, soma 12.
Ufunuo 1:12 Biblia inasema, nikageuka Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Twende. Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema na Kwa hivyo ile sauti iliyosema na Yohana akasema mimi ni Alfa na Omega.
Iliyosema nami.
Hiyo ndiyo sauti yenye tunataka kujua ni ya nani?
Ya nani?
Wenye alisema mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
Haya, soma mstari wa 17 sasa.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Usiogope. Twende.
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Sasa ile kitu ambaye sasa yule nakuwa aniambie, huyu ambaye ni Alfa na Omega alikuwa amekufa na ako hai milele na milele. Kuja uniambie ni nani? Niko na dakika. Sasa hizi dakika sasa naongeza. Sule, umethibitisha Yesu ni Mungu wako bila wewe kujua. Yaani Mungu amekugeuza mdomo ukasema Yesu ni Mungu. Wewe. Unaona, hutawahi danganya tena. Leo uongo wako umejulikana. Leo uongo wako umejulikana. Na ni hawa wanakudanganya. Sasa msomaji, sasa 10:25, naomba sifa za Yesu kuwa Mungu ambazo Waislamu wanazikataa.
Mwalimu,
Hebu soma hiyo Matendo 10:25.
Qur'ani, Oh, Matendo 10:25.
Twende.
Inasema hivi, Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25.
Inasemaje?
Samahani, Biblia inasema hivi katika 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Safi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akataka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Ndio.
Lakini Petro akamuinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Ni nani? Kwa hiyo Kornelio, Petro alikuwa anainamiwa na Kornelio. Akakataa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie, mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu, Mwanadamu.
Haya, naomba unisomee Mathayo 28:17.
28:17. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
17 Paulo.
28:17. Samani. 28:17 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi, nao walipomuona walimsujudia.
Ndio. Wakafanyaje? Subiri. Kwa hivyo Yesu alisujudi.
Alisujudiwa.
Sasa ili Yesu asije akawa Mungu, awe mwanadamu kama Petro. Petro alisujudiwa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie. Naomba mahali Yesu alisujudiwa akakataa akasema yeye ni mwanadamu. Utapata wapi? Utapata wapi? Petro alikataa, alisema mimi ni mwanadamu. Hata malaika walikataa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo Yohana 1. Dakika zimeisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu Ndacha, endelea kukaa pale mbele. Nikupe nafasi ya kuuliza swali kwa yale ambayo Dr. Sule ameyasema katika swala la je, Yesu ni Mungu?
Sasa mimi naomba niulize swali na msikuwe na upendeleo, Waislamu kwa Wakristo. Naomba nitendewe haki, swali yangu nijibiwe vile nitakavyouliza. Na swali yangu msikilize vizuri hapo. Msomaji kwanza nisaidie 16:17 Qur'an.
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kumbuka mimi sisemi Yesu ni baba. Mimi nasema Yesu ni mwana wa baba. Ana asili moja na baba. Ujue hivyo. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni Mungu. Mjue hivyo. Sasa sikilizeni, msipige kelele tafadhali. Unajua hapa si ushabiki. Sikiliza hoja yangu, nimewaambia mimi mkinijibu hoja zenye nahoji nitasilimu. Si ati nacheza. Usifikiri ati mimi nimekuja hapa tufanye mchezo wa karubandika. Mimi jibuni swali, maswali yangu hapa, mjibu hoja zangu muone. Nasilimu mbele ya watu. Si ati ya kwamba nitaogopa ati nikasimia na huku kwa mtao. Nasilimia hapa hapa tu, natoa shahada hapa. Usifikiri nacheza mimi. Mimi niko serious hapa. Kama nyinyi mmekuja kucheza, mimi sichezi. Msomaji, soma hiyo andiko.
Inasema Eti ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Ati ndio Sasa hii ni aya ya Qur'an ambaye Allah hawezi kujichanganya.
Anasema anayeumba mpaka awe Mungu. Sasa Allah akikubali mwingine aumbe mpaka awe huyo ni Mungu. Katika manabii wote mlio nao 124,000, hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata hizi. Hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata hizi. Lakini Yesu katika Qur'ani 3:49 ameumba ndege kwa idhini ya Allah. Allah amekubalia Yesu aumbe ndege. Mimi nakubali, mimi nafurahi hivyo. Nafurahi hivyo. Mimi nafurahi hivyo. Bora tu mfurahi na mjibu swali. Msifurahi alafu muache swali yangu hajajibiwa. Kwa Biblia, Mungu wa Biblia ameumba kupitia kwa Yesu. Amekubali kuumba kupitia kwa Yesu. Maana Yesu ni mwanawe. Hangeumba kupitia kwa manabii wengine akina Isaya. Mungu aliumba kupitia mwanawe. Hiyo sina shida naye. Mungu ameruhusu Yesu aumbe kwa sababu ni Mungu na ako sawa naye. Unaona eh? Hiyo ndio sababu. Sasa mimi nauliza swali, kama Yesu hayuko sawa na Allah na Yesu si Mungu, Allah anakubalije Yesu aumbe na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu? Sasa swali, yule ndege aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani aliyemuumba, atasema ni nani aliyemuumba? Hiyo ndio swali lako. Huyo ndege aliyeumbwa na Yesu, soma, aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani kamuumba, atasema ni nani?
Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka. Swali.
Hebu irudie hiyo aya. Hiyo aya ya Qur'an. Mbona aya imeshamaliza maelezo ile?
3:49.
Ile aya ya Yesu kaumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
3:49.
Soma.
Na akamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Qur'ani inasema huyu Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Sio Mungu, alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Qur'an. Aha, na ndio aya kaisoma.
Na
Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio Mungu. Endelea.
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Awaambie, awaambie watu kwamba amekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwenye 5:30 Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Anawaambia wana wa Israeli katika udongo, anaumba mfano wa ndege, kisha anampulizia pumzi yule udongo, alafu ule udongo unakuwa ndege.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini
Hayo yote yanafanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Hivi kwa hiyo hayo yote yamefanyika kwa Yesu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naiuliza Biblia, hivi miujiza ya Yesu kufufua, kuumba, kuponya vipofu, kafanya kwa uungu wake au kaelekezwa na Mungu? 2:22 Matendo.
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume inasemaje?
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya. Yesu, Yesu wa Nazareti,
Yesu, Yesu yule mtoto aliyezaliwa na kukulia Nazareti, tena ni mtu, mtu, mtu
mtu mtu mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
amedhihirishwa kwa Waisraeli na Mungu, akafanya miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Takbir! Kumbe mkono wa Yesu uliumba, mkono wa Yesu uliponya, Mkono wa Yesu ulifukuza vipofu kwa idhini ya Mungu. Kwa idhini ya Mungu. Mungu alijifanya kwa mkono wa Yesu, si Yesu mwenyewe. Yesu hana jeuri ya kuumba chochote. Muumbaji ni nani? Ni Mungu. Kwa yule bwana akija leo akiulizwa chochote kile atakachoulizwa kwamba je, wewe ndege wewe, hivi wewe ulipoponywa nani alikuumba? Atasema kaniumba Mungu kwa idhini yake kwenye mkono wa Yesu. Kilichoumba ni idhini ya Mungu kwenye mkono wa Yesu, ndio akapatikana ndege. Kamwe Yesu hakuwahi wala hana jeuri wala hana ujanja wa kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo maana dakika zangu bado zipo, bado ngapi? Ndiyo maana hata wale aliowafanyia miujiza walipoulizwa juu ya miujiza walikuwa na majibu haya. 9:17 Yohana. Sikiliza, waliofanyiwa miujiza wenye akili walijibu haya. Sasa nataka nijue, wewe Ndacha na huyo aliyefanyiwa miujiza, nani ana akili za kisomi? Maana huu ni mdahalo wa kisomi. 9:17 Luka, Yohana, maliza haraka haraka.
9:17 Joni inasema.
Nasemaje?
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Wakamuuliza kipofu ambaye aliponywa na Yesu mara ya pili, wewe kipofu,
wewe wasemaje habari zake kwa vile alivyokufungua macho?
anaulizwa unasemaje juu ya habari ya Yesu? Tena ujibu ukizingatia umekuwa kipofu tangu mtoto na leo kwa mara ya kwanza umeona. Usijibu kwa kukurupuka. Aliyekufanya uone, wewe unamuona yule nani? Jibu, maliza.
Akasema, ni nabii.
Kipofu akasema ni nabii. Takbir. Kwa hiyo kipofu anasema Yesu ni nabii, wenye macho wa Kristo anasema Yesu ni Mungu. Huu ni mzigo. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad.
Mimi mwenyekiti nimeuliza swali tena simple, swali rahisi tu. Kulingana na Qur'ani, Yesu anasema naumba mimi sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege. Swali nikauliza, huyo ndege akiulizwa aliyemuumba ni nani, atajibu ni nani? Hiyo ndio nilikuwa nataka aseme ni Yesu, na amesema. Sasa ile kitu sasa ameanza kuongezea, hizo ni madoido tu. Jibu alikuwa ameshajibu ya kwamba Yesu ameumba, na kulingana na Allah anasema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Labda mseme Allah ni muongo. Aseme yule anayeumba mpaka awe Mungu, tena amwachie Yesu aumbe. Anawezekanaje? Allah amemwachia Yesu aumbe, maana amejua ni Mungu kama yeye, ana asili moja naye, akamwachia. Na tunaona kitabu cha Waebrania 1:2, hebu soma usikie. Sasa ile kitu ambayo nimeona, kumbe kipofu anaita Yesu nabii. Kumbe nyinyi ni vipofu. Kumbe kipofu ndiye anasema hivyo. Kumbe nyinyi ni kipofu. Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu. Ukisoma 9:35 Yohana, Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu, wamwamini mwana wa Mungu? Akauliza, ni nani basi nipate kumwamini? Akamwambia, anayesema nawe ndiwe. Unaona, ndiye huyo mwana wa Mungu. Si hata kwamba Yesu alimwambia kipofu mimi ni nabii. Yesu alimwambia mimi ni mwana wa Mungu. Na ndio naona Mungu anakubali aumbe kwa sababu ni mwanawe, si nabii kama Muhammad. Ona hawa. Soma hiyo.
Mwisho wa siku hizi,
Sikiliza sasa vizuri. Mwisho wa siku hizi
anasema na sisi katika mwana
anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa huyo mwana Ati
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya Aliufanya ulimwengu.
kumbe sio kuumba ndege tu, katika yeye ameufanya nini? Kumbe hata Yesu ameumba nini?
Ulimwengu.
Mungu ameumba ulimwengu kupitia kwa nani?
Ulimwengu. Yesu Kristo.
Kwa hivyo hata ulimwengu huu nani kaumba?
Yesu Kristo.
Na Mungu akatumia Yesu kufanyaje? Katika Qur'ani Mungu akatumia Yesu kuumba nini?
Kuumba. Kuumba ndege.
Umekauka leo, umeisha. Yaani leo inaitwa 9 bila. Yaani umekauka leo.
Kwanza hapa mwisho kaondoka Ndacha hakuuliza swali. Yaani kaendelea tu kutoa maelezo na hisi kachoka. Unaweza ukafanya majadiliano na mwenyekiti mwenzako kama itakupendezeni, naweza kumpa mtu mwingine aulize ili amsaidie. La kwanza, ngoja nimalize. La kwanza, ngoja nimalize mwenyekiti.
Samahani, subiri kidogo, subiri, usibishane na mwenyekiti.
Ni maoni tu hayo.
Usibishane na mwenyekiti, ni spika hapa. Mheshimiwa Spika, nipo kwenye mamlaka yangu. Hujaletwa hapo kusema Ndacha kwa nini kalalamika kuuliza swali. Ndacha amekwisha acha hapo habari zake za dakika 3. Unatuambiaje? Je, Yesu ni Mungu? Ndacha umemsikia. Hii kasema hakusema. Hii sisi haituhusu hapa. Tunataka dakika zako 5 tuambie unasemaje Yesu ni Mungu?
Asante. Hilo swali lenyewe la kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu pia halikuulizwa. Yaani alichofanya hapa katoa maelezo, kainuka kaenda. Na kama mnafuatilia mjadala, wakati namuuliza maswali badala ya kujibu aliondoka anauliza swali. Wakati wa kuuliza swali kaondoka bila ya kuuliza swali. Lakini nataka nimsaidie kitu kimoja. Mwanzoni alisema kwamba hakuna nabii yoyote amewahi kuumba hata nzi. Hiyo ni unaonekana ni mchache wa maandiko. Kutoka 16:8-16. Hivi kweli hakuna nabii kaumba zaidi ya Yesu kwa idhini ya Mungu? Haraka haraka.
8:16 Kutoka.
Kutoka.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri.
Takbir. Kumbe Mungu ashawahi kumwambia Musa amwambie Haruni apige fimbo katika mavumbi ya nchi yawe chawa. Endelea.
Nao wakafanya hivyo.
Nao wakafanya hivyo. Endelea.
Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa.
Takbir. Kwa hiyo hoja ya kuwa hakuna nabii aliyeumba hata nzi hujasoma. Haruni kaumba chawa kwa idhini ya Mungu kupitia fimbo. Yaani yale maneno yalikuwa ya kwako. 21:10 Mathayo.
21:10
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
21:10 Mathayo.
Ndio.
Inasema hata alipoingia Yerusalemu,
Hata alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki,
mji wote ukataharuki, watu wakasema, wakawa wanaulizana, huyo ni nani anayefanya mji utaharuki?
watu wakisema, ni nani huyu? Makutano akasema,
Watu wote waliopo Yerusalemu wanaomuona Yesu wakasema, huyu watu wanamtaharukia, huyu ni nabii Yesu, tena ni mtu wa Nazareti ya Galilaya.
huyu huyu ni nabii Yesu, mtu wa Nazareti ya Galilaya.
Ndacha anasema yeye hawezi kuwa kama kipofu aliyesema Yesu ni nabii. Sasa yale makutano tena ya watu wenye kuona wanasema Yesu ni mtu tena nabii, anatoka Nazareti ya Galilaya. Waliomuona Yesu kwa macho wanasema Yesu nabii tena mtu katoka Nazareti ya Galilaya. Wakristo wachache mbele ya Simba Ulanga mnataka kuwafundisha watu eti Yesu ni Mungu. Ndio maana nikauliza swali, wapi aya Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Na hiyo aya hajatoa. Katoa hajatoa? Hajatoa na hatoi na hatotoa. Yaani hata tukiwaruhusu na kamati ya ufundi hiyo aya hawatoi. Hata tukiwapa kamati ya ufundi hiyo aya hawatotoa. Hawatatoa kwa sababu Yesu ni binadamu, ndiyo maana akatahiriwa. Tumuulize Yesu, Wewe ni binadamu, ni Mungu? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema, Lakini sasa mnatafuta kuniua,
Yesu anasemaje? Lakini sasa mnatafuta wanatafuta kuniua mimi mimi mtu
mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Yeye kazi yake ni kuifundisha kweli, tena anasikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu.
Takbir! Yaani hapa hatuogi mpaka kieleweke. Yesu sio nani? Wapi Yesu yeye anasema mimi ni Mungu. Kwa hiyo Bwana Ndacha, muujiza wowote aliyofanya Yesu katika maisha yake, majibu yake ni 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Maliza.
2:22.
Matendo ya Mitume.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, Paulo anafundisha, anasema sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya.
Sasa nataka nijue maneno ya Paulo mtume kwa Kristo na maneno ya Ndacha na mwenzake Masawe na Simbaulanga. Leo anataka kuiambia dunia tusikilize maneno ya nani? Ya Paulo mtume au ya Ndacha na Simbaulanga? Endelea.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti, mtu.
mtu, Mtu.
Kumbe Yesu ni nani Waislamu? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Paulo anasema Yesu ni nani? Wale pale wanasema Yesu ni Mungu. Wamekwama wale kwenye hoja, mtapata tabu sana. Maliza.
Aliyedhihirishwa kwenu
Aliyedhihirisha kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Basi Yesu alifanya miujiza kwa mkono wa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwenye mkono wake, si Mungu mwenyewe. Takbiri. Mjadala wa kielimu, hoja ya msingi na mada tunaendesha, je, Yesu ni Mungu? Waislamu tunapinga, Waislamu wanatetea, Wakristo wanatetea. Namuuliza Yesu 11:29 Mathayo.
Aya 11:29 Mathayo.
Msemaje?
Jitieni nira yangu,
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
tena Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, ili tupate uzima wa milele, ili tupate ukweli wa mambo. Lazima kila fundisho tujifunze kwa Yesu. 8:40 Yohana, irudie aya.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu, ambaye nimewaambia iliyo ya kweli kwa Mungu.
niliyosikia Yesu anasema yeye mtu, mimi mtu, niliyowaambia kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Nataka uje uambie watu. Kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Yesu ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Njoo kukuruke.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Mwalimu wa Kiislamu kwanza, kitu ya kwanza ni wa kuhurumiwa. Kwa maana kwanza hana swali mbili, ana swali moja tu. Na hii swali yake moja anarudia rudia. Sasa nataka nimjibu tena. Nilikuwa nimejibu na njia A. Sasa wacha nimjibu na njia B, maana niko na njia nyingi za kujibu swali yake. Sasa anataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu. Si ndivyo anataka?
Ndiyo.
Na nilikuwa nishampa huko nyuma, lakini hakubali. Sasa wacha nijaribu kukusaidia brother. Kwanza sitaki, unajua wewe kwanza ulisema sijui majini vitu gani. Hata hiyo mada nitakuja kuongea, maana sitaki upotee. Nataka kukuleta kwa Mungu. Sina usikasirike bogo. Sura akasirike wewe unasema tunaongea. Sasa sikia. Sule, Katika kitabu cha Ufunuo naomba nisome kwanza 22:16 kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu.
Haya, sikia sasa. Kwanza nimeshakuonyesha kwamba mwenye anaongea hapo ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu shule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema yeye ashindaye.
Twende. Sasa Yesu anasema yeye atashinda kama Sule. Sule ukishinda
Atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya, Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishinda. Unaona eh? Nishakupa. Ndio Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa kitu kingine ambaye ninakuonyesha ndio nikasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Hebu nikuonyeshe kitu ambaye Wayahudi walifanya ambaye mnafanya saa hii. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hivi. Hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 5:18, kwa maana wamekuwa na
Yohana Yohana 5:18.
Samahani, 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Kwa sababu hiyo,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Kwa sababu hakuvunja Sabato tu, bali kwa sababu na hayo
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake.
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe?
Mawe.
Si ni hawa?
Waislamu. Ndio.
Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wa leo.
Wa leo.
Yeah? Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho. Kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali Allah anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'an inasema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hiyo Qur'an inaongelea Yesu, yeye. Na Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'an katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'an mpaka sura ya mwisho ya Qur'an. Aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema. Mtoe wapi? Unaanza kuniangalia na huruma. Umeanza kuniangalia na huruma. Mada iko pale pale. Yesu ni Mungu 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili. Inasema hivi katika 20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Twende.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Kamwambiaje? Bwana wangu Kumbe Tomaso alimuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Yesu hakukataa kwa sababu hivyo ndivyo alivyo.
Na Yesu apewe sifa. Bakia pale pale mchungaji. Bakia pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Si lazima mtu akipewa jibu aseme ndio, lakini moyoni anaweza akasema ndio pia. Tusilazimishe vitu, ila maelezo yanajitosheleza. Mwenye akili atabeba. Na nimemwalika ndugu yangu hapa, mwenyekiti mwenza hapa, kwamba umesikia hiyo Yesu amesema yeye ndiye Mungu. Nikamwambia kwamba karibu huku, karibu, nikampa na mkono.
Tushukuru Mungu kwamba Mungu anatenda kwa namna ya pekee kupitia Biblia na kujibu maswali yote ambayo yanaulizwa. Ni nafasi yako ya kuuliza swali moja kwa maelezo yaliyo sahihi ambayo yataeleweka kwa lugha nzuri. Najua unajua Kiswahili vizuri sana.
Kwa sababu swali ya kwanza alishindwa kujibu. Sasa naomba pale karibu wanapigana. Nimewapea kibarua ile hujawahi ona. Wanasema amesema anataka yeye. Mimi sitaki yeye, nataka mahali anasema mimi, wacha kudanganya. Sasa mimi nataka mahali anasema mimi, wacha kusema ama nikuulize hiyo. Sasa msomaji.
Naam.
Nataka nimuulize swali huyu Sule katika Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo ndio nataka kuuliza swali.
Inasema hivi, kitabu ni cha Injili ya Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Swali yangu, huyu neno aliyekuwa Mungu ni nani? Kama hamumjui mseme hamumjui, tuwajulishe. 43:61 Qur'an.
45:61.
43:61 Qur'an.
43 61 kitabu
61 Qur'an. 16:43.
16:43. Kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi katika 16:43. Inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu za Mwenyezi Mungu za kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hivyo Qur'ani tayari ishasema kuna mambo hawajui. Kwa hivyo kama hawajui huyo neno ni nani, waseme hawajui, bado itakuwa ni jibu, si ndio?
Hawajui. Hawajui. Ndio.
Haya mwenyekiti.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Swali makini, swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijajibu huyo neno ni nani, kwanza nataka nimkumbushe kitu kimoja. Hebu tusomee Matendo 28:6.
28
6. Maana huyu bwana anasema Yesu aliitwa Mungu hakukataa.
6.
Kwa hiyo na yeye ni Mungu. Kwani kuitwa Mungu ndani ya Biblia usipokataa ndio unakuwa Mungu? 28:6 Matendo.
Hey. Ile tulianzia.
28:6 soma.
Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi kwa Paulo, wakaambiana, akosi mtu huyu muuaji huyu,
Aha. Aha. Wakaambiana. Endelea.
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, lakini haki haimwachi kuishi.
Aha. Endelea.
Lakini yeye akamtukuzia moto
Aha. Lakini yeye Paulo motoni.
asipate dhara.
Aha.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Aha. Endelea. Ndio.
Na wakisha kumwangalia sana
Walipomwangalia sana Paulo
na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka.
tena wala hafi, wakasemaje?
Wakageuka wakasema, wewe Mungu,
Wakasemaje? Nani?
wewe Mungu, wewe Mungu,
Nani? Yaani Paulo ni nani?
Mungu.
Toba. Kwa hiyo na huyu Mungu wenu watatu. Biblia kusema habari ya Mungu ziko aya nyingi. Hapa mimi nimetaka kuuliza, nimeuliza swali kwa kulirudia. Lengo langu nataka dunia ijue kwamba hakuna Mkristo duniani anaweza kuthibitisha kwa maandiko, kwa kinywa cha Yesu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Sio sikuwa na maswali, nilitaka kuudhalilisha Ukristo na Biblia. Yaani na maswali 10,000 ya kukataa Ukristo. Moja hivi. Yaani hainuki mwanamume wa kujibu swali hili, hainuki. Na niangalie. Lakini kuna mahali akasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Sio mada yetu, lakini simwachi.
5:9 Waebrania.
5
Haraka.
5:9 Waebrania.
Waebrania. Waraka wa Waebrania, nyuma tu ya waraka wa Ufunuo.
Tayari.
Aha.
5:9 Waebrania.
5:9.
Inasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa,
Inasemaje? Waebrania 5:9.
ndipo nilipo.
Waraka wa Waebrania 5:9. Soma vizuri.
Au 5:7.
5:7 anza.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Yeye Acha hiyo. Acha hiyo, sio hiyo, inazungumzia kifo. Yaani nataka aya Bwana Yesu, amini Paulo anasema, basi acha, haina sababu. Soma 2:117.
2:117.
Qur'an.
Amen. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. 2:117.
Ndio.
Kikao Dodoma wala Kipalapala. Mwenyezi Mungu anasema, yeye ni muumba wa mbingu na ardhi,
Anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu sifa yake kwanza ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
pasi na ruwaza. Anapotaka jambo,
Anapolitaka jambo Mwenyezi Mungu,
basi huliambia tu
jambo lile huliambia tu kuwa, kisha linakuwa.
kuwa, nalo huwa.
Kwa sifa ya Mungu huwa ni kusema jambo lolote anapolitaka kuwa, kisha linakuwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa tamko la Mungu. Kwa nini? Zaburi 33:9. Neno ni tamko la Mungu lililotumika kuumba kila kitu. 33:9 Zaburi. 9 Zaburi.
33:9 Kitabu cha Zaburi.
Inasemaje?
Inasema, maana yeye alisema ikawa,
Mungu anasema kisha inakuwa. Kwa hiyo Mungu kanuni yake huwa anasema kisha inakuwa. Vitu vyote aliviumba kwa kusema kisha inakuwa. Endelea. Aliamuru kisha ikasimama.
Nimeruka kidogo.
Aliamuru kisha ikasimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye tamko. Kwa hiyo yule ni nani? Lile ni tamko la Mwenyezi Mungu na wala sio kitu kingine chochote.
20:17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Sasa swali langu nauliza, huyu Bwana Yesu ambaye anadaiwa kwamba yeye ni Mungu, kwa mujibu wa aya iliyoitoa hapa ambayo ni 20:17 Yohana, inazungumza kwamba Mungu wake Yesu ndio Mungu wetu sisi, baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa maana kwamba sisi na Bwana Yesu Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana hiyo inasimamia kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu aliyokuwa na yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa nimesimamia katika hilo. Sasa ni wapi Yesu ambaye anadai kwamba yeye ni Mungu?
Bwana Onyango, karibu sana, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Ndacha ashaweka msingi na muuliza swali anauliza swali hivi. Yesu anasema ninaenda kwa baba yangu naye ndiye baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Hebu nisaidie Waebrania 1 mstari wake ni wa 3. Kwanza muuliza swali sikiza. Maana ni kama hukusikiza mwalimu aliyetangulia.
Inasema
Sasa sikiza vizuri, sikiza, soma.
1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Twende. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
na chapa ya nafsi yake,
Yaani wanafanana, ni chapa ya nafsi ya baba yake.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Endelea. Twende. Haya, twende.
Amefanyika bora
Yesu amefanyika bora kupita.
kupita malaika,
Ya jina alilorithi
lilivyo tukufu kuliko lao.
Sasa wacha Mungu wake atuambie hilo jina ambalo amerithi gani, sawa?
Ndiyo.
8.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwanawe Mungu anasema,
kiti chako cha enzi Mungu, Kiti chako cha enzi Mungu, Mungu.
amempa jina gani? Amemuita aje? Kwa hiyo Mungu amempa mwanawe jina gani?
Mungu.
Kwa hiyo Yesu anaitwa Mungu, kwa maana jina hilo amepewa na nani?
Ndiyo, Na baba yake.
Aya, soma 9.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndiyo. Soma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako.
Kwa hiyo Mungu, Kwa hiyo Yesu kama mwana wa Mungu aliye na jina la Mungu la baba yake, pia ako na Mungu wake,
ako na Mungu wake.
Ninyi mtaelewa hiyo wapi? Angalia. Sasa hiyo mtaelewa wapi? Sasa soma Yohana 5:43. Chacha.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Hatujakataa Yesu hana jina hilo Mungu, maana baba yake kampa. Sasa mlitaka aitwe mbuzi na baba yake amempa jina lake Mungu. Soma.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Twende. Rudia.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la Haya, tumwangalie Tomaso akimuita ile jina la baba yake.
baba yake.
Yohana 20:17 utateremka mpaka 18.
20:17 hadi 18 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa wacha Tomaso atuambie. Soma usikie.
Yesu akamwambia,
17.
20:17.
20:28, samahani.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Na nabii wangu.
Bwana wangu Na Mungu wangu.
na nabii wangu. Wewe. Endelea.
Yesu akamwambia.
Sasa Yesu akamwambia Tomaso,
wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Sasa nyinyi hamkukua, nyinyi hamjamuona Yesu. Sasa Tomaso amemuona, amekubali yeye Mungu wake. Twende.
Waheri wale wasioona
kama sisi hatujamuona Yesu
wa kasadiki.
Sisi tunaamini ingawa hatujamuona. Sasa Mathayo 1:21 soma.
Mathayo 1:21.
Yesu kuitwa Mungu si hoja kubwa, maana ni mwanawe. Mfano, mimi naitwa Frank Onyango, sawa?
Kabisa.
Kijana yangu anaitwa nani?
Anaitwa Felix Onyango.
Wesley Onyango.
Onyango.
Sasa Onyango ni wawili ama ni mimi?
Ni wewe.
Si huyo nimempatia jina langu, kijana yangu anaitwa Onyango, maana ni jina lako.
Jina lako.
Sasa hiyo mtajulia wapi? Haya, soma.
Mathayo 1 inasema, Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
21 twende. Yesu, 23.
23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
Twende. Mariam, Yesu, nani?
Imanueli.
Yani
Yani Mungu pamoja nasi.
Sasa hiyo mtapeleka wapi? Ati Mungu pamoja na sisi?
Na sisi.
Sasa hakuna hoja katika Biblia inayokataa Yesu si Mungu, sawa?
Kabisa.
Chukua Qur'ani 59:22. Chap chap.
59:22.
Nimekujibu kaskas. Sasa soma hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
59:22. Katika kitabu cha Qur'an inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu, anayejua yaliyofichikana, anayejua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Chap chap. Ndiyo. Ndiyo. Rudia. Kwa hiyo Mungu wa kweli anajua yaliyo na yaliyo Yohana 2:24.
yaliyofichikana dhahiri. Yohana 2:24.
Aya iko juu. Yohana 2:24.
Inasema hivi.
Aya iko juu moja. Yohana 2:24.
Inasema hivi katika 2:24 kitabu ni cha Yohana Injili.
Chap chap.
Biblia inasema lakini Yesu hakujumuisha kwao.
Kwa nini?
Kwa kuwa yeye alijua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo Ndani ya moyo ya wanadamu.
wapi? Basi huyo ni Mungu, anajua vyote.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kitabu cha
Yohana 8:23, msomaji wangu naomba usome.
8:25.
8:23.
8:23, kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 8:23, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ndio. Basi kwa mujibu wa hili andiko, ni maneno haya anasema Yesu mwenyewe. Sasa nataka Dr. Sule aje anukuu ili andiko afu aniambie Yesu alimaanisha nini kusema sisi ni ulimwengu huu wala yeye sio ulimwengu huu, na kwamba sisi ni wa chini yeye ni wa juu. Juu wapi na ulimwengu gani? Asante sana.
Hakuna swali ambalo halina majibu kwa Kristo. Tutajibu kadiri maandiko yanavyotaka na sio akili zetu. Lakini kuna vitu kwanza nataka niviweke sawa. Aliyekuwa amekuja kujibu swali na Tacha, wanasema Yesu anajua kila kitu, anajua mpaka yaliyomo katika nafsi za watu. Katika maneno ya uongo kuliko yote ni haya. Yaani Yesu alikuwa anaviona vitu kwa macho na hajui pale kuna nini. Marko 11:12. Atajuaje ya moyoni wakati yanayoonekana machoni hayajui? Yesu mtu tu.
Marko
11:12, haraka haraka.
11:12. Kitabu cha Marko 11:12. Kajificha kidogo.
Ndio.
Inasema hata asubuhi yake,
Hata ilipofika asubuhi,
walipotoka Bethania, aliona njaa.
Yesu aliona njaa. Mungu wa Kristo aliona nini? Mungu wa Kristo aliona nini? Yaani Mungu anataka kula viumbe vyake. Na ukisoma katika Luka 19 kule Yesu kala dagaa. Endelea.
Akaona kwa mbali
Akaona kwa mbali
mtini wenye majani,
akauona mtini wenye majani,
akaenda labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani.
Yesu yuko mbali anaona mti, alafu anadhani ndani kutakuwa na matunda. Anafika pale anasema hakuna kitu ila majani tu. Watu wewe ndacho kwambia watu Yesu anajua kila kitu. Mtini kashindwa kupata chakula wala hajui kama upo. Mungu gani hajui huu msimu wa kiangazi au masika? Mungu gani hajui mti gani unatoa matunda wakati gani? Yesu anabaki kuwa Mungu. Endelea. Yesu anabaki kuwa mtu tu, hawezi kuwa Mungu hata afanyeje.
Basi maana si wakati wa tini.
Wanashangilia nini? Mwenyekiti, naomba unilinde kwanza. Mwenyekiti, naomba mnilinde. Yaani hayo maneno hayafanyi Yesu awe Mungu. Hayo maneno hayafanyi Yesu awe Mungu.
Hello, hello. Ndugu zangu, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo. Ndugu zangu wa Kristo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tuwe wasikivu. Tumpe nafasi mwalimu.
Naomba nilindiwe dakika zangu.
Sasa karibu, endelea.
Yesu anapita anaona njaa. Mungu haoni njaa. Lakini kubwa zaidi, Yesu hajui kama huu ni msimu wa matunda au sio msimu wa matunda. Anadhani kuna matunda, anakwenda hakuti matunda. Mungu gani asiyejua mti wake kama una matunda au hauna? Na kazi ya Mungu ni kuhesabu mpaka majani. Endelea.
Akajibu.
Yesu akajibu.
Akauambia mtini.
Yesu akauambia mtini,
tangu leo, usipatikane matunda kwako.
tangu leo wewe mtini
Kuanzia leo hata sasa.
Unaona, Yesu anaulani mti eti kwa sababu hauna matunda. Mungu analaani viumbe vyake kwa sababu vimeshindwa kumstiri njaa. Huyo Mungu kikaragosi. Njaa mbaya mpaka anaulaani mti. Mungu hajui hata kama muda huu ni wa matunda au sio wa matunda. Lakini Mungu wa kweli sifa yake 6:59 Qur'an. Huyu ndio Mungu tunayemwamini Waislamu.
6 59 Qur'ani.
59 Qur'ani, haraka haraka. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema 6:59.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na ziko kwake Mwenyezi Mungu tu funguo za siri, hakuna azijuae yeye tu.
Ila tena
Anajua yaliyomo barabarani na baharini, na halianguki jani ila analijua,
Hiyo ndio sifa ya Mungu. Mungu kama hajui mti una matunda, huyo sio Mungu. Endelea.
wala haianguki punje katika giza la ardhi ila anajua,
Mungu huyo ndio sifa yake, hivyo vitu anavijua. Endelea.
wala hakianguki kilichorutubika wala kilichoyasibisika ila anajua.
Wala ila huyo ndio Mungu wa Waislamu. Mungu wa Waislamu anajua kila kitu, haendi kombo akaulaani mti. Lakini walikuja hapo wakasema Yesu ni mpatanishi, ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu. Kwani uwana wa Mungu wa Yesu unamaanisha nini? Mathayo 5:9.
Mathayo 5:9.
5:9.
Mathayo.
Imeisha? Muda umeisha. Asante. Wanasemaje?
Halo, halo, samahani. Naomba, nawaomba na wasihi sana ndugu zangu. Hakuna haja ya kuzomea, hakuna haja ya kupiga kelele. Tuko hapa katika utukufu wa Mungu. Tafadhali sana. Nafasi yake dokta imekwisha, basi tukubaliane tuna swala hilo.
Sasa niwaombe kwa busara zenu wenye viti.
Kabla busara, na niwakumbushe waandaaji wa hizi ratiba wawe makini juu ya kuchukua maswali kwa wasikilizaji, sababu madhara yake ni haya: mtu anauliza kitu ambacho kipo nje ya mada. Msubiri kwanza, msubiri kwanza. Yeye ametoa aya Yohana 8:23. Swali aliyokuja kuuliza habari za ulimwengu huu wa juu na wa chini. Mada, je, Yesu ni Mungu? Kwa sababu upo, sikiliza, niwakumbushe, kwa sababu mnakuwa mnapiga kelele alafu matokeo yake mnakuwa hamuelewi kinachokwenda. Mwenzenu atakachokwenda kukitumia ni advantage. Huu ni mdahalo, ni mdahalo wa kielimu. Kwa hiyo wewe umeuza pointi, mwenzako kapata muda wa kufafanua zaidi. Sasa hii kwa nini hajagusa? Hii sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kujadili. Kwa sababu wewe msikilizaji, kazi ya msikilizaji ni kujaji swali lililoulizwa na swali na majibu yaliyotolewa, mwalimu alivyofundisha. Wewe kama msikilizaji, akili ipo kichwani mwako. Kwa hiyo ukisema kila kilichoulizwa kijibiwe kama ninavyotaka, ndio ushauza dakika zako umepoteza, umempa mtu nafasi ya kutembea. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni maswali yanarudi kwa walimu mezani. Walimu wasikilizaji, walimu wasikilizaji, walimu wasikilizaji. Suleiman Mbogo, dakika 3 za kuuliza.
Mwenyekiti wetu, mwenyekiti upande wa Waislamu, kabla sijashuka, Suleiman Mbogo anaomba swali liulizwe na mgeni wetu kutoka Kongo ambaye Pastor Ndacha alimkimbia huko.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu, nitumie dakika zangu tatu kuuliza swali ambalo pengine liko kwenye mada kama Wakristo watakuwa na haja kulijibia. Naona kwamba tuna shida kwenye mada tunapoongelea Mungu, uungu wa Yesu. Ndugu zetu wanajibu Yesu mwana wa Mungu. Inaonekana kwamba wanampachikia Yesu uungu baada ya kuona kwamba Yesu kamwita Mungu kuwa ni baba yake. Ndio Ndacha akatengeneza hoja, kama Yesu ni mwana wa Mungu, haiwezekani mbuzi izae pusi au paka au ng'ombe izae mbuzi. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, manake Yesu ni Mungu. Kuna hoja zingine mtarithishe watoto wenu habari za chumbani, kwa sababu ni watoto wenu.
Mungu atuangalie. Yeremia 31:9. Sikieni swali langu.
Yeremia 31:9.
9. Ndio.
Haya mwalimu. 31:9 kitabu cha Yeremia.
Sawa?
Inasema
Ndio.
watakuja kwa kulia
Aya inasema watakuja kwa kulia.
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Ndio. Sawa? Sawa kabisa. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni Baba wa Israeli, na Efraimu
Aha. Sawa. Aha. Ndio. Sawa. Ni nani? Ni nani?
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Meza mate msomaji. Sikieni swali langu. Aya inasema kwamba Efraimu ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndacha akasema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu kaitwa mwana wa Mungu. Tunaona Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kati ya Yesu na Efraimu mzaliwa wa kwanza, ni nani atakayemtangulia mwenzake katika uungu? Sijui swali limeeleweka au haijaeleweka? Limeeleweka. Kwa sababu hiyo Waislamu, sikieni kitu hapa. Ndacha anaelewa kwamba mwanamke aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Kwa hiyo Mariamu mama yake na nani? Mariamu na Mungu wao Yesu. Kwa hiyo Yesu anamuita Mungu Baba na Yesu anamuita Mungu Mama. Kama Mungu na Mariamu anachangia mtoto, Mariamu atamuita Mungu nani? Salamu alaykum.
Sallallahu ala Muhammad. Naomba tusikilizane. Walimu mnatakiwa muwe makini kadhalika. Mada, je, Yesu ni Mungu? Tunapojadili uwana, kuna mamilioni watu wanafuatilia huu mdahalo. Sasa hebu tujadilini mdahalo wa kielimu. Mjadala, mdahalo wa kielimu. Je, Yesu ni Mungu? Maanake huku mwalimu wa Kikristo akija mwana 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 mwana, huyu naye kaja mwana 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 mwana. Sasa tunaruhusu mijadala ya mwana mwana mwana, hatujadili mwana, hatujadili urithi, hatujadili ulimwengu. Je, Yesu ni Mungu? Lakini kwa sababu mzungumzaji wa Kiislamu kishatumia dakika zake tatu, wacha ziende tano kwa Mkristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Swali liko wazi, namkaribisha mchungaji, tafadhali sana. Aha, ni mtumishi. Karibu sana, karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Hey, kwa majina naitwa Daudi Juma Bomani. Ninaingia kwenye swali ambalo ameniuliza ndugu yangu, ninaenda kumpa majibu kama yalivyo. Ameleta swali ambalo linahusiana na uwana. Sawa sawa, eh? Sasa anasema sisi tunamuita Yesu mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Kwanza natuongelea uongo ambao sisi hatujausema. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hatusemi ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Hiyo shida ndio inayosababisha mpaka huu muda bado majibu yapatikane. Kwa sababu gani? Wanamfahamu Yesu katika mwili. Hiyo ndio shida. Wangejua uwana wa Yesu unatoka wapi, mada ingekuwa imeisha. Tunaelewana eh? Sasa hiyo anasema kwamba Efraimu haiingiliani na uwana wa Yesu. Hebu naomba msomaji, naomba Wakolosai 1 aya yake ya 15 inasemaje?
Ndiyo. Inasema naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa kuzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ehe. Yesu huyo wa nini? Wa nini? Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo kabla ya kiumbe chochote kuzaliwa ama kuumbwa, Yesu alizaliwa. Huko alizaliwa na nani? Msomaji, naomba kitabu cha Yohana 8 aya yake ni ya 36.
Ndiyo.
8:36 kitabu ni cha Yohana.
56, samahani, inasemaje?
8:56 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa Wayahudi tunaoongelea leo ni hawa, wanasemaje?
wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Ehe. Endelea.
Yesu akawaambia,
Sasa sisi leo tunawajibu hawa Wayahudi. Leo sisi tumekaa kwenye jibu la Yesu. Tunawajibuje?
amin amin nawaambia,
Tunawaambia aminini, amini, tunawaambia
yeye Ibrahimu asija kuwako,
jamani, Ibrahimu ni mwanadamu. Kuna wakati Ibrahimu hakuwepo.
mimi niko.
Subiri kidogo. Wanadamu kuna wakati hawakuwepo. Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Kama kuna uongo mkubwa ni kusema kuna wakati wanadamu walikuwepo, eti mimi na wewe tulikuwepo. Huo ni uongo. Andiko linasema kwamba Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Ehe. Maliza.
Mimi niko.
Kwa hiyo huyu Yesu alikuwepo kabla ya mwanadamu yoyote kuwepo. Wewe unatuambia leo eti mimi nilikuwepo zamani. Andiko linasema hivi, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Hiyo ndio shida. Ukijua hapo basi jibu umelipata. Mtumishi, nipe kitabu ni cha Zaburi 110 aya yake ya kwanza inasemaje?
Niko. 110 aya yake ni ya kwanza, kitabu cha Zaburi.
Hii ndio shida, hii ndio shida. Ukimjua Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Wewe ukatuambia eti kwamba anamuita nani Mariamu? Hayo ni mambo gani? Sisi tuletea hayo, hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu kuzaliwa na Mariamu. Soma mtumishi, anasemaje?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Rudia.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Kuna neno la Bwana kwa Bwana wake. Mathayo 22 aya yake 43 inasemaje?
22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Soma Biblia.
Biblia inasema hivi 22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Akawauliza,
Sasa leo hii tunawauliza nyinyi, tumekalia kiti cha Yesu, uliza.
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Ehe. Sasa mimi ndio Daudi lakini sio yule. Nauliza sasa, imekuwaje Daudi katika roho kwenye Zaburi 110:1? Ehe.
kumwita Bwana
Imekuwaje Daudi katika roho anamuita Yesu Bwana? Imekuwaje? Ehe.
akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Akisemaje? Ehe. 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 Maliza.
Basi Daudi akamwita Bwana,
Maliza, endelea.
imekuwaje ni mwanawe?
Imekuwaje? Tujibuni hiyo. Mkijibu hiyo maana imeisha. Imekuwaje yule ambaye alimuita Yesu Bwana leo hii mnasema ni mtoto wa Mariamu? Endelea.
Inasema wala hakuweza mtu kumjibu neno,
Ehe. Sasa leo tunasema hivi, hakuna mtu anaweza akaijibu hiyo.
wala kuthubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Hayupo, hatapatikana. Ehe. Sasa nyinyi mkijibu hiyo basi mtakuwa mmeshinda, lakini mkishindwa hamtapata majibu tena na msiulize tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sasa tunaenda katika hatua nyingine ya pili kutoka kwa walimu wetu katika meza. Yule aliye na swali, mwinjilisti Mwankemwa, karibu sana. Tusikilize maswali kwa makini ili jibu lake liwe makini vile vile.
Tangu asubuhi mada ilikuwa uungu wa Yesu na aya nyingi zimetolewa. Mimi naomba niulize swali moja tu, msomaji.
Mwalimu,
Kwanza wengine wanifahamu, mimi naitwa Mwalimu Daniel. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza 8 na 9.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, Inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na kati ya Wayahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kwa mujibu wa aya hiyo inasema, hizo ni habari za Yesu alipokuwa anaongea, wingu likampokea akaondoka kurudi mbinguni. Ufunuo 1:7
Inasema hivi, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kila kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Alichukuliwa na mawingu akaenda mbinguni. Zaburi 104 aya ya kwanza mpaka ya tatu, ili niulize swali.
104 Inasema hivi, 104 aya yake ya kwanza hadi 3.
Aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ndio.
Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya pepo.
Asante sana. Naomba wenye viti wangu, naomba msikilize swali langu. Yesu ambaye ni Mungu aliondoka kurudi mbinguni kwa mawingu. Ufunuo 1:7 unasema atarudi na mawingu. Zaburi 104 aya ya 3 inasema mawingu ndiyo gari la Mungu. Swali langu, kuna yeyote mwingine ndani ya Biblia aliyewahi kutumia mawingu kama gari lake ili Yesu asiwe Mungu? Dakika zangu zimeisha. Bado.
Halo, halo, halo.
Pia Stefano alipokuwa anapigwa mawe
Halo, muda umeisha.
alisema, Yesu pokea roho yangu.
Muda umeisha.
Asante.
Nikushukuru sana Mwalimu Daniel Mwankemwa. Ninaamini kabisa kwamba swali limeeleweka na anayekwenda kujibu atajikita katika swali hilo. Nimkaribishe huyu ndugu yangu ambaye hivi karibuni tutakuwa naye katika kumtukuza Kristo. Karibu sana.
Waislamu takbir. Takbir. Unajua kusema ukweli, kama alivyosema Danieli Mwankemwa, toka asubuhi tunajadili, je, Yesu ni Mungu? Zimetolewa aya nyingi. Upande mmoja unasema Yesu sio Mungu, upande mwingine umeng'ang'ania uwana. Japokuwa mada je, Yesu ni Mungu? Ila kwa mapenzi mazuri sana na kwa bahati njema Daniel Mwankemwa, naweza nikasema katika mdahalo huu wa leo ndio mtu pekee aliyeuliza ndani ya mada kwa upande wa Wakristo. Na kwa sababu ameuliza ndani ya mada, tutegemee majibu ya kifundi. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Inabidi nitafute mwalimu ambaye kama nilivyotulia sana. Na pale na Suleiman wawili Na Suleiman wawili. Daktari Sule.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Umeanza kuchagua mwalimu. Unajua, ukiona unashindwa kuuliza na kujibu maswali umechoka. Hii ni dalili kwamba mimi ndio nimeibuka bingwa katika mkutano huu, kwa sababu sisi hatujabadilisha mwalimu hapa, tunaendelea kutwanga tu. Ndugu yetu ameuliza swali Daniel, ni nani mwingine aliyepita katika mawingu? Mwankemwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya sekondari.
Amesoma astronomy. Neil Armstrong amekwenda mbinguni, tena mwezini. Chombo kimepita katika mawingu. Mimi na yeye tunapita katika mawingu. Tena na kwa taarifa yake sasa, ukipanda ndege, nampeleka shule na nakupelekeni shule wote. Sasa hayo ni makelele. Mwenyekiti, naomba muda wangu ulindwe.
Naomba mwelewe kitu kimoja, wasikilizaji. Unapomdisturb mwalimu, unapomdisturb ujue kwamba unamchezea katika muda wake. Sasa utakapokuta anachukua tena dakika za ziada za ziada za ziada, utaona anaongea sana, anapendelewa, kumbe sababu tumeshindwa kujizuia. Wewe jizuie. Na siku zote niwaambie kitu kimoja, huenda kuna watu ni wageni wa midahalo. Kanuni. Wewe jukumu lako sikiliza swali na msikilize mjibuji. Usitegemee kwamba mtu atajibu anavyotaka wewe, unavyotaka wewe. Hizi ni imani mbili tofauti, na kila mmoja anasimama kujibu kwa msingi na kanuni wa imani yake. Na ndio maana mada, je, Yesu ni Mungu? Mwalimu anasimamia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Hatumzuii, ndio ufahamu wake. Lakini je, ni Mungu? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sasa huyu kaulizwa swali, kuna mwingine aliyewahi kusafiri na mawingu? Yeye kapanda ndege. Msikilize sasa, baada ya kupanda ndege ikawaje? Anzeni dakika 5 tusikilize majibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna vitu vya kujifunza kitaalamu. Nilisema Mwankemwa ni msomi, ni mwalimu wa sekondari, anajua tofauti ya clouds na sky, anajua maneno haya tofauti zake kabisa. Tunapozungumzia mawingu, ni layer ya moshi iliyo katika hali ya gas form inayoelea angani. Anajua ambayo haya yako haizidi kilomita 50 kutoka katika bottom of the earth, katika tumbo la ardhi. Sasa nataka kujua nani aliwahi kusafiri kwenda juu au kurudi chini kwa kutumia njia ya mawingu? Wafalme wa Pili 2:11. Somee haraka haraka.
Wafalme wa Pili 2:11 inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
2:11. Ndio, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, vikawatenganisha wawili, naye Eliya Takbir. Kwa hata Eliya amepanda mbinguni na amekwenda kwa upepo wa kisulisuli kwa nguvu ya mawingu, kwa sababu huwezi kuendesha, hakuna njia inayoweza kufanya upae mbinguni kama hujatumia anga, kama hujatumia mawingu. Kwa hoja hiyo hata Eliya alikwenda mbinguni. Kwa kama Danieli shida yake ilikuwa inataka kujua nani amekwenda mbinguni, Eliya yumo. Lakini ukisoma katika sura ya 53 aya nambari 3, Muhammad pia kaenda mbinguni. 53:3 Muhammad kaenda mbinguni. Kwa swala la kwenda mbinguni wala sio shida. Tunachotakiwa kujadili hapa kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Mimi ndani anakuja kuuliza swali, atuulize aya gani Yesu anasema mimi sio Mungu. Nadhani angeuliza swali hilo angalau kidogo tungemfundisha aseme Yesu sio Mungu, yeye ni nani?
53:3 Qur'ani.
Inatosha, wala usiisome, inatosha. Ameuliza swali ndugu yetu aliyepita kwamba Yesu alipokuwa kule mbinguni, yeye Yesu alikuwa kule mbinguni kama nani? Yeye ni wa mbinguni. Alipokaa kule mbinguni, yeye ni wa juu. Alipokaa kule juu, alikaa kimamlaka gani? 6 Nisomee kitabu cha Matendo sura ya 7 aya 56. Kwani Yesu alipokaa kule alikuwa yeye nani? Huyo baba Yesu.
7:56 Matendo ya Mitume.
Matendo. Anzia 54.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo,
Waliposikia maneno haya wakachoma mioyo,
wakamsagia meno.
wakamsagia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Lakini yeye akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu amesimama upande wake wa kuume wa Mungu.
amesimama upande wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akiwa mbinguni, kulia kuna Mungu na kushoto kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa wa mbinguni kwa sababu alikuja kutuletea ujumbe wa mbinguni. Umemaliza muda? Asante.
Waislamu takbir.